Mambo ndo yamefikia kuwa hiyo. Yaani unataka kuniambia mzee Popo ameuawa? Sasa kama nguli la manguli limekufa, sisi jamani tutafanya nini? Basi mimi naona hizi habari za kichawi kama vipi tuachane nazo. Yaani mimi leo na left kwenye grupu. Sitaki tena kuendelea. Manake kama mkuu kafa, sisi tutachokitafuta itakuwa kutangulizwa tukawahi viwanja huko madukani.
Bibi Rebeka, kiukweli mambo yako tafrani. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kweli kweli baada ya kusikia habari za msiba wa Mzee Popo. Lakini habari zinaenea kuwa Mzee Popo alifia kwenye kilinge cha kichawi na alikuwa na nguo za kichawi pia. Watu wanadhani amekufa labda na nguvu za kiganga, lakini sio kweli, kwa maana mimi nilifanikiwa kufika pale akiwa ndo anakata roho. Aliniambia ni kale katoto kakalunde ndicho kalichowafanya kitu mbaya, na tena alikuwa na usaidizi, alikuwa na yule kubwa la machawi Mzee Pembe.
Makubwa Jongo, unataka kuniambia hadi mzee Pembe naye kala nzito? Basi huyu mtoto hawezekani. Halafu hapa cha kufanya inabidi twende tukamweleze kwa sisi tumeacha uchawi. Tukiacha kimya kimya hatotuelewa, atatufuata na sisi atupe kubwa. Mimi nakwambia tumfuate, tumwambie mjukuu wetu mzuri mzuri, sisi tena sio wachawi, usitufuatilie mama. Sijui unanielewa mwenzangu.
Hapo sikuungi mkono Bibi Rebeka. Tunawezaje kwenda kukaomba msamaha kale katoto kadogo? Yaani sisi manguli majitu mazito twende leo kutia huruma kwa kale katoto eti kisa tu kanadhuru watu. Huu uchawi tutaacha, lakini hawezi kuacha pia haraka haraka. Lazima tuache taratibu. Hata mwacha madawa kulevya aache haraka haraka, anapunguza mdogo mdogo na kisha baadaye ndo anaachana nayo kabisa. Kumbuka haya ni kama madawa au ulevi fulani. Kuna muda utajikuta tu unamisi kufanya vitu fulani, ukawapande watu mgongoni, wakindekinde ili mradi uwaburuze buruze kitandani, waamke wakiwa wamechoka hoi bin taban. Tunachopata hakuna, ni furaha tu kuona tunasumbua watu. Bibi Rebeka, vipi, mbona washtuka shtuka mwenyewe? Wewe wajua mambo sasa ni ya kutisha. Tunavyoshtuka ovyo twatishana bwana. Kuna nini?
Kumekucha, kumekucha. Punguza sauti. Alafu taratibu geuka upande wako wa kushoto. Yaani geuka taratibu, usigeuke kama umeambiwa. Kumekucha nakwambia. Enyi wachawi, ni faida gani mnayoipata kwa kuwatesa na kuharibu maisha ya watu? Tazameni, mmekuwa mwiba mchungu kwenye maisha ya watu kwa kurudisha nyuma maendeleo yao, lakini zaidi kuwapa magonjwa na kuwadhoofisha kiafya. Ingalikuwa mnayafanya haya yote pasina nyinyi wenyewe kuwa na maendeleo au kuisaidia jamii. Sasa mimi nimekuja kwa ajili yenu, nitahakikisha natokomeza wachawi wote msiwepo.
Oh, Kalunde huyo mjukuu wangu mzuri mzuri. Basi mama, punguza hayo maroba, punguza hayo makabali mjukuu wangu. Mimi nimekaa hapa na Bibi Rebeka, tulikuwa tumepanga mpango tukufuate, tuje tukueleze kuwa sisi tumeachana kabisa na habari za kishirikina na mambo ya kichawi. Ndiyo, tumeamua kuwa watu wazuri kabisa kuanzia sasa, kwa maana kuishi kutamu. Tunakuomba, tunakuomba mjukuu wetu. Basi, kama ni wazungu wanasema.
Ikiwa mmekiri kwa kinywa chenu, basi mnatakiwa kuacha hiyo kazi kuanzia sasa hivi. Mara nyingine ikitokea mkaendelea kutesa na kuwaumiza watu, basi nami nitakuja kudhuru. Sintawaacha, sintawaacha, sintajali ni nani na nani wanafanya hili. Sawa mjukuu wangu, sisi tumekuelewa. We mkubwa kuliko sisi, umri namba tu, umekwiva mjukuu wangu, lakini pia na mama yako naye yumo. Umbea nao mbaya, lakini tuseme mamako naye mchawi, ko naye kibidi naye kamfanyizie, sio sisi tu jamani.
Kalunde, hongera sana kwa kukamilisha kazi hii, kwa maana hawa wapumbavu usingewanyosha wangekuwa wewe. Hilo lilikuwa ni moja la agano lao, lakini sasa umeshinda umauti, umeshinda vita, mjukuu wangu. Kuanzia leo unaweza ukabaki kuwa mtu huru na kila kitu utakachotaka kufanya sasa utakifanya. Leo nitaondoa hizo nguvu zilizokuwa mwilini mwako.
Kalunde mke wangu, hakika hii simulizi yako imenisisimua na kunitisha mwili. Unataka kuniambia haya mambo yote ulionisimulia ni kweli yalikutokea?
Sasa wangu, wewe unaona hili jambo la masihara. Mimi ninavyokuambia mwenzio na uwezo wa ajabu kweli. Yaani naweza nikafanya uchawi, nikaua, halafu kusitokee kitu. Yaani hata we mwenyewe tu basi nakuoneaga huruma. Ila umalaya wako unaofanyaga, kuna muda nashukaga na hasira, nasema huyu mwanaume ni muue akafanyia umalaya kaburini au nimfanye nini? Ila kwa sababu nakupenda basi ndo natulia.
Kalunde, mbona unabadilisha CD sasa? Hapa tupo kwenye mambo ya masimulizi na mastori. Hayo mambo ya umalaya yamekujaje? Achana na hizo habari bwana. Ehe, hebu endelea. Sasa ni nini kilichotokea? Manake uliua watu wengi. Sheria hailikutazama vipi? Ama uliachwa kwa sababu mambo ya serikali hayaamini uchawi?
Baada ya mambo yote hayo, ikafanyika uchunguzi pale shuleni kwetu nilipokuwa nasoma, ikaonekana kuna watoto walikufa, halafu mimi nimehusika. Basi nakwambia nikaenda jela. Usinione hivi, mimi sio mtoto wa mama, mwenzio nimekaa jela. We jela hata kituo cha polisi upajui. Ila mimi nimekaa jela, yaani nimekuzidi kila kitu, hadi dhambi mume wangu. Basi tu.
Mke wangu, hapo kama unanifunga kamba, unapenda tu nikuonage wewe ni mtu hatari. Sasa huko jela umetokaje kwa kesi ya mauaji na ulisema umeua watu si chini ya 10? Umetokaje tokaje jela na wakati mtu aliyeua mtu mmoja anakaa huko anafungwa maisha yake yote?
We kweli nawe hujui sheria. Kwenye kuua kuna kipengele kinaitwa kuua bila kukusudia. Yaani kwa mfano mimi nikitaka kukuua wewe, na kachumbani naita madude yangu yanakuja nabadilika na kuwa kama vampire, afu nakuwa hapo hapo. Halafu nikikuwa narudi tena kuwa mtu wa kawaida. Si inaonekana alikuwa jini, sami jini.
Mke wangu, basi kwanza hata hizo hadithi naomba ziishe. Fanya mpango tuondoke nyumbani. Alafu kuanzia leo hii story siitaki tena. Unanifanya anze kukuogopa bwana. Hadithi gani tunahadisiana? Mara ulikuwa mchawi, mara si ulikuwa unafanyaje? Achana na hizo hadithi na zikome kuanzia leo. Twende nyumbani.